Leo kwenye exclusive interview tupo na CEO wa Bembe Stars Music. Eh bana, inakuwaje?
Fresh bwana mkuu, mambo yanaenda.
Kama kawa. Mishe vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunakaza kama kawaida.
Umepoa mwanangu? Umewaka?
Shukrani, thank you that.
Hmm? Siri yake?
Inategemeana tu
Siri yake nini? Tujue nini?
kazi hivyo, yeah.
Kazi. Kazi kama gani sasa hivi?
Kazi naendelea kuifanya na watu wanazidi kuitambua, yeah.
Inalipa. Inalipa.
Lazima ufanye kitu ili uhangaikie ili ukipate, yeah, kama kawaida.
Uhakika. Bana, huyu anaitwa Gelo, CEO wa Bembe Stars Music. Tunapiga naye story nyingi za ubabe kabisa kujua ni namna gani ambavyo mziki wa hapa home unavyoenda, changamoto gani ambazo anakutana nazo kwenye mziki wake. Na vipi kwanza kuhusiana na mahusiano yako?
Mi bado mahusiano, bado sijawaza mahusiano kwa sababu bado napenda kazi yangu.
Kwa nini sasa hujawaza mahusiano wakati?
Yeah, of course. Unajua nini? Kuna mtu anategemeaga kazi, upate kwanza kazi ndipo utafanya nini?
Okay.
Utaendelea na mahusiano.
Kwa hiyo kazi kwanza.
Ko ya kazi mbele.
Sasa wale ambao wanaweka mahusiano na kazi vyote tunaenda, wale unawaambiaje?
Wale wanajidai, siwezi nikamkataza, ya wana vyanzo.
Wana vyanzo ila kwako bado sana.
Kwa mimi siwezi mimi bado sana.
Kwa hiyo hujawa na vyanzo.
Hapo najitafuta kwanza nikae kwenye mkao ambao upo sahihi, nijue nini nitafanya.
Okay. Hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukaabuni brand ya Bembe Stars Music?
Ya, asante. Ila naweza kukuambia kwanza mtu anazaliwa na kipaji.
Okay.
Na kwenye kipaji kuna mambo mawili, kuna kuforce kipaji na kuna kutendea ile kipaji yako haki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni Mungu ndo alitaka niwe hivi.
Nakubali.
Ya, na support walioko nyuma yangu walizidi kunipa moyo.
Okay.
Then nilikuwa nimepondwa, usifanye hivi, unafanya nini wewe unavyofanya, mbona vina vya maana?
Okay.
Sasa unachokifanya ni kitu gani? Nasema wengine wanasema endelea.
Hivi samahani kidogo, hivi ushawahi kukutana na zile kauli za wasanii wenzako wakakuponda bana, uwezi nini, mambo kama hayo, hasa sasa hivi
Ndio. Hiyo ni kama yani mara kadhaa.
mara kadhaa hivi?
Ya,
Kama nani ashawahi kukuingilia kwenye njia yako, kama msanii gani mwenye jina?
mimi wapo wengi sana. Yaani naweza nikaongea Kizoboi
Hizo boy Obio.
Obio aliye kuliongelea hili.
Wewe ulichukuliaje?
Nilichukulia simple kwa sababu hata yeye endapo atakuwa ananiongelea mimi vibaya, ujue nao ni maana kuna watu nao wanamuendea vibaya.
Okay. Okay.
Kwa uwezo kukubalika na kila mtu. Lakini nishukuru Mungu baada ya kuniponda alikuja kunikubali.
Okay.
Mtu anaweza kukuponda akafikiria labda huwezi ukatoboa ukafika mbali.
Okay.
Kumbe Mungu anakuona na yeye mwenyewe akaja kwa mimi nilikuwa nikiongelea nyuma kweli jamaa. Kauli niliyotengenezea awali sikufaa vizuri.
Okay. Okay.
Lazima atajirejea na ataona nilifaa vibaya.
Okay.
Kwa
So ni kitu gani pia kwa sasa hivi ungependa kumwambia Obio kama anakutazama kwa muda huu?
yani cha kwanza nitamwambia big up.
Big up sana.
Maana wanakwambia uwezo ukaendelea bila kupondwa.
Okay.
Nilishukuru kwa yeye kuniponda, ndio kunipatia mimi moyo na kufanya nini na kujisogeza mbele, nini nitafanya kwa sababu nitoa aibu yangu, au sio?
Ndo kulikupa moyo. Okay. Okay.
Yeah.
Unavyojihisi sasa hivi upo kwenye level gani kwa mziki wako?
Yaani kwenye level ya muziki kwa sasa hivi, kwanza walikwambia tengeneza jina.
Okay.
Jina ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Unapotengeneza jina uangalie nini nitafanya ili mradi uheshimike.
Utoke. Okay.
Ya, nimeshukuru Mungu kwa sababu kwanza nina jina.
Okay. Brandi kubwa.
So nina brand ndio kama kawaida.
Nakubali.
Sasa hapo ni lazima nijiheshimie kwanza hapo na nijikubali kufuatana na brand ambayo nilio nayo.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa hiyo kwako unaona kwamba una jina kwanza, kwa unalinda brandi kwanza.
Ndio nalinda brand.
Hivi ni kwa nini ulichukua hiyo idea ya Bembe Stars?
Ya, unajua nini? Bembe Stars ni kitu kwa unajua mimi kwanza mimi ni Mbembe. Na nachofanya kitu, tengeneza kwanza kitu pale nyumbani kwenu, ukoo wako kwanza kukubali.
Okay. Kwa hiyo unaiongeleaje ile Bembe to the World ile ambayo moja Mambuzi la Mambuzi anayodai kwamba yeye ndo anaibrandisha ile?
Aha. Ndio. Hapo siwezi nikakataa kwa sababu ukisema Bembe to the world sio ya kwako.
Okay.
Unaweza kusema Bembe to the world unaweza kaianzisha ndio, lakini ukisema Bembe to the world hii inamaanisha wewe uko katika huma ya Wabembe.
Dunia mzima, sawa?
Kwa hiyo uko katika wale wanaoibrandisha
Kinani lugha ile ambayo unaitakia ya kabila yako yani.
ya Kibembe na kupata.
Yaani ukisema Bembe Star ni kufuatana na ni wa star. Unajua ukisema star ni ule maarufu.
Okay.
Yaani ni watu ambao walioko maarufu kwa kabila la Wabembe.
Okay.
Naweza nikawa maarufu kwenye nani ya Wabembe, nikatoboa, nikafika, nikapenya, yani nikaenda hata kwenye kabila zingine nikakubalika. Nakubali yule mtu ni mtu gani? Mtu wa Bembe.
Okay.
Ya ndio hivyo.
Nakubali.
Kwa hiyo namshukuru bosi wangu kwa kile alicho nipangia kwa idea kama hiyo like that.
Okay. So hivi niulize kabisa kuhusiana na Bembe Stars Music ina wasanii wangapi mpaka wakati huu?
Yeah. Bembe Stars ina wasanii wanne.
Wanne. Na vipi kuhusiana na mkataba wako umekaaje hasa zaidi kuhusiana kwenye masuala ya malipo? Vipi wasanii wa Bembe Stars wanapokea?
Yeah, of course. Really tunapokea kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Kama kiasi gani hivi nini?
Yaani kiasi changu mimi naweza nikakwambia ni kusema kwamba unajua kiasi cha mtu huwa sio kila mtu ambaye anaongea kiasi chake.
Maana kuna baadhi ya wengine wanaweka wazi hivi unajua Bana mimi napokea kiasi fulani ambapo hakuna lebo yoyote ile ambayo ina uwezo wa kupokea kiasi kama hicho ninachokipokea mimi.
Ndio, ndio kabisa. Yeah. Hiyo ni kweli. Cha kwanza nakwambia mimi si mtu wa kujisifu sana kwa sababu nimpatie nani faida mtu mwingine faida, hapana.
Si mashabiki wako wanaelewa kwamba bana kumbe CEO mtu mkubwa pale anapokea kiasi fulani itakuwa ni
Ama najipatia. Ndio. Ni kweli, ni kweli. Elewa ndo ya ndio maana nimekuambia kwamba mimi napokea. Na kama mimi napokea nisije nikadanganya.
Okay.
Mtu anaweza akasema sifa nimepokea, napokea sijui kiasi fulani, ili sababu washabiki wako wajue kweli napokea vile.
Okay. Na kumbe
Kumbe wewe ni muongo mwanangu.
hamna.
Sasa ukija kugundulika hata mshabiki wako hata kushabikia kweli.
Okay. Uhakika nakubali sana.
Ya, na ndio maana nakwambia mimi napokea kweli kiasi.
Okay.
Napokea, sio danganya.
Kwa malipo yapo.
Ya hapo sema hapo ni siri yangu. Yaani unajua siri ya Alikiba na Diamond zipo tofauti.
Okay.
Ya, ndio hivyo.
Kwa lazima kuna utofauti hapo. Kwa kila mtu ana bana ya kwake.
Ndio ile tu uelewe. Ndio.
Okay.
Ya.
Na vipi kuhusiana na Bembe Stars kuongeza wasanii wapya na hilo limekaaje?
Ya, cha kwanza naweza kusema Bembe Stars kuongeza wasanii wapya.
Okay.
Tumeshaongeza.
Mmeshaongeza.
Tumeshaongeza. Soon tu kazi tunaianza na baadhi ya kazi tushazifanya.
Na pia kuna baadhi ya mashabiki wenu ambao wanadai kwamba Bembe Stars wamepotea kwenye game. Hili limekaaje pia unawaambiaje?
Oh, of course mimi siwezi nikakataa kwa sababu siku zote wanakuambia unaweza kaanza wewe ukaja mwingine, ule akaja, yani ni tunasaidiana. Huwezi ukakamata miaka yote tu ukabrandisha wewe ukaendaenda tu na mfumo wako, hamna.
Okay.
Lazima nyuma yako kwa wengine, vipaji ni vingi sana.
Okay.
Ila kupotea kwenye game sisi hatujapotea kwa sababu tunafanya kazi na kazi zetu zinafahamika nini tunafanya.
Okay.
Yeah, so mimi naweza nikasema sisi hatujapotea kwenye game, bali tulikuwa ndio.
Hivi ngoma yako ya mwisho nilikuwa ni ngoma ilifikia kwenye kiwango gani cha viewers?
Ngoma yangu ya mwisho kabisa imefika kwenye K3 baada ya siku mbili.
Okay. K3.
K3.
Kwa vizuri mwanangu.
Domo zege.
Unaloga.
Hamna, ndio brand tu. Ukiwa na nguvu unajua kitu ni power. Umeona? Ya, ukiwa tu na power vipi nini watu wanakukubali, lazima kazi iende.
Sasa hapo ndo kuna kuloga nini?
Hamna, haya mambo ya hivyo mimi kwanza Mkristo sana.
Make nishasikia sana hiyo Bembe Stars wanaloga sana wale nini.
Hamna, hizo mtetesi lazima unajua kitu wanakwambia hivi.
Ndio tuweke wazi bana, mnaloga bana, sisi tunaloga.
Kwanza sisi mambo ya hivyo sisi hatuyajui kusema kweli, kwa sababu bosi wangu mwenyewe mimi ni Mkristo sana, ni mtu wa mcha Mungu.
Okay. Okay. Ni mtu wa dini sana, mtu wa dini kiroho sana nini.
Ya. Hautaona siku moja mimi ndio maana ya hautaona siku moja msanii wa Bembe Stars anachukua nyimbo sijui niimbe kwa sababu ya kiki au niimbe kwa sababu ya matusi, au anaimba utakuta anatusi na kazi yake inaenda.
Okay. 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 Okay.
Hao ndio wanaloga.
Kwa lazima watusi nini?
Ya, hao wanaloga sababu gani?
Hao ndo wanaloga.
Ya, bwana wanakuambia muziki ni funzo.
Hivi hapo hapo nisikukate moja kwa moja nikuulize kuhusiana na wale wasanii ambao kidogo nahisi kwamba wanaloga nini.
Ndio. Kusema wasanii ambao wanaloga bana, sisi nikajua kwa sababu nasema tu natoa ni kama mfano, inawezekana, ninategemeana.
Okay. Lakini wasanii wanaotusi unawafahamu.
Wengi wengi sana.
Sasa na hao hapo hapo kwa wale wanaotusi ndo ambapo umesema kwamba wale wale wanaotusi ndo kuna uwezekano mkubwa wa wao kuloga.
Ndo hivyo nakwambia huenda inawezekana kwa sababu uwezo kuna idea unaweza kaitoa kwa sababu ya mtu mwingine kusikia kwa sababu ya funzo.
Okay.
Wewe ukaja kutusi, lakini ukaja kutukana yule mtu akakubali yale matusi yako.
Okay.
Utasema nini? Ushabiki au umeroga?
Hello.
Sasa nitasema nimeloga mwanangu. Maana sisi tunaimba kwa sababu tutoe mfano. Watu watusikie mtoto anaimba nini?
Okay.
Anaimba kitu ambacho kinafunza na ukaendelea kusapotiwa.
Okay. Kipo ya.
Lakini unaweza ukaimba vitu vya maana wakakuona tu, lakini jamaa kitukusa hivi mambo anatoka ni. Unakuta mambo na unakuona jamaa sauti yake inaruka kama kangaro. Yaani akiongea anaongea. Sasa unaona kama mambo yanatofautishana, hao jamaa analoga.
Uhakika. Uhakika.
Unaimba matusi lakini tena unatamba. Sasa useme.
Haya, hebu tutajie wawili ambao wanastahili.
Mimi nitakutajia mmoja.
Okay.
Hata na then pia nafikiri unamjua Wizgenge.
Okay. Wiz Gang.
Hebu tuseme kweli, nisiwe mnafiki mwanangu.
Wiz Gang.
Nishafanya kazi na Wizgenge.
Ushafanya naye kazi.
Nishafanya naye kazi.
Wewe unamuelewa sasa.
Yeah, umesikia? Yaani mwanangu akiamua kukuchambua hivi anakuchambua kweli.
Yaani anaongea kweli.
Na unachambulika kweli sasa. Na kazi inaenda.
Huyu jamaa vipi huyu?
Umeona? Vitu kama hivyo mwanangu.
Umeona?
Mimi sijui naweza kukwambia ni hao ndo naweza labda pengine sijakuwa na uhakika.
Hivi kwao unamwambiaje sasa Wiz Gang? Akaze kuloga au ndo abadilishe apige kazi?
Mimi naweza nikamwambia kwamba mimi ni mchango na naweza nikamsii kwamba kazi ya mtu haizuiliki.
Okay. Okay.
Lakini pale unapokuwa unafanya ile kazi unaangalia nini natengeneza, yani.
Okay, nakubali.
Inabidi atengeneze brand yake na imbe vitu ambavyo atafaa kuimba na kila mtu amkubali na ampatie heshima yake.
Sio asiongee vitu kwa migongo ya watu.
Ya isiwe vitu mna ya hicho tu na ni ushauri tu.
Eti asipoitukana Bembe Stars ya ngoma haiendi.
Sio unaona vitu kama hivyo.
Mambo kama hayo.
Ya yani ni mtu mkubwa nadhani pia anaweza kajiangalia nafasi ya no kama hivyo.
Okay. Afanye vikubwa, aachane na mambo ya watoto nini. Okay, kuhusiana na hawa ma underground wanaochomoka, tukiongelea ma underground tunakuwa tunagusa wakina Founder TZ, wakina Sad Brown na wengine kibao ambao unaelewa kwamba hawa ni ma underground.
Of course. Yeah.
Kwa ujio wao, kwa mfano tukianza kabisa na Founder, baada ya kumsikia ngoma zake hizi mbili, wewe unamwambia nini?
Ndio. Cha kwanza naweza nikasema kwanza ana bahati na ana kipaji, sababu sisi wenyewe tumetamba ya zamani sana, kundi nyingi tulitoka tukaja kuingia hapa, lakini bwana mdogo alifanya kazi yake moja mbili tatu na Mungu akamuona, na tetesi zilitembea mtoto mpaka akafika eneo ambalo sisi hatujawahi hata kufika, tujategemea sisi tunategemea tutafika, yeye akatamba pale ashafika.
Okay. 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 Nakubali. Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema shukrani na Mungu azidi kumsaidia na azidi kupambania kile anachokiona mbele yake.
Okay. Okay.
Kwa upande wake ikiwa ni kizuri, na nimemkubali sana kwa sababu hajuae lazima mpe support.
Vipi kuhusiana na kina Sad Brown, kina French, Mr. Walimwengu, watu kama hao unawaambiaje?
Wote hawa mimi naweza kusema kwanza ushirikiano ni kitu kizuri.
Okay.
So unaweza ukafanya kazi na ukaimba ukajikuta unatamba. Cha kwanza epukana na dharau.
Okay. Okay.
Ukiwa mtu mwenye dharau, yani unaona aliyekutalia mbele yako sio chochote, hautofika mbele kwa sababu sisi tuliotangulia ndio tutakupatia support ya kufika pale.
Okay. Uhakika.
Maana connection ni nyingi. Huwezi ukajua mimi na connection gani na nipo hapa sababu mimi nimekutana kwenye muziki.
Okay.
Wewe ndio utanipita, inawezekana.
Unaelewa. Okay.
Sawa?
Okay.
Na inategemeana, unaweza ukanikuta ile sehemu ukashinda kunifika.
Okay.
Inabidi sasa upewe support ili ufike pale waweze waliotangulia.
Oh, kiufupi ni kwamba waache dharau, wapige kazi.
Waache dharau, wafanye kazi na wawe na upendo.
Waheshimu wale waliowakuta kwenye game.
Basi watu heshimu na sisi tuwaheshimu kwa sababu sisi wote ni kazi moja.
Na vipi kuhusiana na top 10 ya wasanii wako ambao kwa muda huu wanafanya vizuri? Wewe unaanza na nani mpaka unamaliza na nani?
Yaani mimi kwa ufupi, yani ndio.
Au twende na ngoma top 10 ya ngoma ambazo kwako sasa hivi zina trend sana hapa nyumbani.
Ya ngoma zina trend, mimi ni ngoma zaidi sana ni ngoma nne.
Okay, hizo hizo nne.
Ngoma nne. Ya hizo ngoma nne na imani tu mbele nitafika kwa sababu vijana ambao nimekuja nao wanajua, sijakataa, wanajua kabisa kwa sababu tupo pamoja na akili zinakutana kama watu waliozaliwa sehemu moja.
Okay, hapo ndo tutajie ngoma nne ambazo zina trend hapa nyumbani kwetu.
Ya sasa hivi ngoma zinatamba kabisa Bembe Stars na zinasikilika, sio mpaka hapa hapa tu nyumbani, na baadhi zingine zinafahamika.
Okay. Yeah, naelewa.
Sawa? Pale tuna Domo Zege kama nilivyokutajia.
Domo Zege hiyo ya kwanza hiyo.
Sawa? Kuna ngoma inaitwa Nimebadilika,
Nimebadilika, amefanya nani?
nimefanya mimi.
Okay, yeah, nimebadilika, yeah.
Sawa? Ya. Kuna ngoma inaitwa Nalizika, bado ni challenge ila video yake haijatoka lakini imeshatoka na imeenda. Challenge Bembe Stars.
Okay. Okay.
Okay?
Kwa list ya ngoma nne zote za kwako.
Na zimetoka zote na kila mtu ndio. Umeona? Na kuna ngoma ambayo dogo ameipiga huyu founder.
Founder TZ.
Inaitwa Niepushie.
Ana ya niepushie.
Dogo ameenda.
Hiyo hapo ndo ya nne.
Yani Hizo ndio ngoma ninazozijua mimi.
Kwa mujibu wako wewe,
Ndio kabisa, sababu ndio ngoma ninazozijua sema zinatamba nyumbani.
hizo hapo ndo ngoma kabisa tatu za Bembe Stars, moja ya Dogo Founder.
Yeah. Na moja ndio mwaka huu.
Kwa hiyo mwaka huu
Yeah. Anabisha ataniambia.
vipi kuhusiana na kile ambacho Kizoboy Obi anaongea kwamba ngoma yake ya Maadui imefanya vizuri kuliko ngoma yoyote kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi?
Unajua nini?
Okay.
Unapokuwa unasema ukweli, useme ukweli na kitu kifanyike kweli.
Okay.
Kisogo alipiga ngoma nzuri.
Okay.
Sawa?
Okay.
Lakini ujue kwanza alitamba kupitia mtu mwingine.
Oh, ali okay.
Ile remix ndio ngoma ambayo ilifanya nini? Ilimsaidia yeye kufanya nini?
Kutoka.
Kutamba.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba ngoma kubwa, ngoma kubwa kuhusu
Ngoma kubwa. Lakini ni ya kwake kwa sababu aliimba, aliyeitoa sasa ni mtu mwingine. Ile kwa kuongeza sasa aliyopushi sasa ni mtu mwingine.
alompush.
Kwa hiyo hapo lazima
Kwa asijiweke sana kwamba ya mshukuru Mungu tu.
hapo aseme kwamba hapo lazima aongee kwamba ndio. Si kwa kawaida unajua mtu ngoma unaweza kaimba ikatoka na mtu akasaidia akasikia mdogo anaimba nyimbo nzuri, idea nzuri kabisa, nimemkubali kwanza, nimempa saluti.
Okay. Okay. Okay.
Umeona? Lakini unapojisifia sifia watu wengine, ujue mbele yako kuna nani. Kwa hiyo amepiga ile ngoma ndio utasema founder amebaki nyuma.
Okay. La.
Kwa kweli.
La.
Ha? Haiwezekani. Lazima ufanye kitu kile ujue mbele yako kuna nani.
Kwa hiyo ngoma yake ya Maadui Remix unakanusha kwamba sio ngoma ambayo imefanya vizuri.
Inaenda kivile na inafanya vizuri, lakini ukiniambia kwenye top 10, kwenye top 10 inaweza kawa ya 5, ya 6, sawa.
Nenda. Okay. Haipo.
Hapo nitakubali.
Kwa haipo kabisa kwamba top 5 haipo pa.
Hapo ndo unaweza kaniambia hivyo, lakini remix nitaweza kukubali.
Okay. Okay.
Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Ukiangalia kwenye remix ngoma inaenda kokote kule inafika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo amshukuru aliyomfanyia exchange.
So kuna swali kabisa ambalo ni ya mwisho na ningetaka kujua kuhusiana na ujio wa mababu au tunawaita akina P-Boy Striker na Dikiril washatimba nyumbani sasa hivi.
Yeah. Ndio. Of course.
Uone kwamba kuna mapungufu au kuna yeah.
Kuja. Tekno alikuwepo.
Yeah.
Rema alikuja, kukaja Wizkid.
Okay.
Unawajua. Na mpaka sasa hivi kukaja yule jamaa
Naelewa. Nani?
Asake.
Asake Tanzania.
Wote walikuja kuja ni hizi tu tuseme muhula wa sasa.
Yeah.
Ila ujue sasa kusema Flavor, tuseme Tekno, Davido, kwa sababu yeye ni legend, atoke pale aje amfinye Rema au amchukue Wizkid au Asake amrudishe, ni vigumu sana.
Okay. Au Asake nani?
Pale alipoishia yeye ndo sisi vizazi ambavyo vimekuja tunaanzia.
Yeah, mnaanzia hapo hapo
Wao tunawapatia heshima yao kama wao.
kama wakubwa.
Sawa, lakini kusema turudi nyuma kwa ajili ya wao hapana, haiwezekani.
Okay. Kwa haiwezekani.
Kutushika mkono itakuwa ni vigumu, ila tunawaheshimu.
Kwa bado waendelee kuloga.
Yaani wapambane jinsi wanavyoweza, wafanye wanavyoweza.
Okay. Okay.
Sijanukuu bali naongea ukweli, sawa?
Yeah.
Kwa kusema kwamba tuzime kwa sababu wao wamekuja, hivyo ni vigumu zaidi.
Okay. Okay. Okay.
Kazi ni kazi na kila mtu ana kipaji chake.
Yeah. Okay.
Wenyewe wanaweza kweli, na wakubali, hata mimi napigia saluti ya Striker
Okay. Anaweza.
anaweza, Mr. Diki pale anaweza, lakini bana kuja kutuambia kama sisi tubaki nyuma, hapana.
Okay.
Inategemeana, tutalindana sisi wote na tutapambana mpaka kwenye nyakati za mwisho.
Haipo. Kwa hiyo nyie wote mpo.
Ya. Ni vigumu si kurudi nyuma, ni vigumu. Haiwezekani. Na haitawezekanaga kama mimi nimekataa, nimepinga.
Haiwezekani. Kwa hiyo huwezi ukarudi kwa ujio wao kwamba kwa sababu wameungana hao watu ndo wakushushe nini.
Hapana. Yaani wakiungana hapo ni kama kawaida tu, lakini usifikiri labda unaweza kawa jeshi la mtu 10 inaweza kashinda hata na jeshi la mtu mmoja, inawezekana.
Mna okay.
Lakini bana sisi kurudi tena nyuma, sisi tumepambana mpaka tufike hapa.
Okay. Kwa hiyo lazima mpambane hivi mkelele mpaka mjue.
Kwa hapa lazima tufike hadi kileleni, tujue sisi tunaishia wapi. Kizazi kipya ni moto.
Okay. So ningependa pia kuuliza kuhusiana na kwa upande wako, kwa matamanio yako, huenda kuna baadhi ya wasanii ambao siku moja ungetamani kufanya nao kazi, labda ungetutajia wasanii ambao siku moja ungetamani kufanya nao kazi, kwa sasa hivi wanakutazama, huenda ungewaambia lolote.
Yeah. Yeah, nisiwe mnafiki.
Okay.
Nisiwe mnafiki. Mimi wasanii ambao napendaga kufanya nao kazi na Mungu asaidie nifanye nao kazi mbele kwa mbele, napendaga nifanye kazi na Avril Simba.
Avi.
Maana sijawahi.
Mwanangu Avi, umesikia hiyo? Imefika hiyo, anaiona.
Yeah, Avril Simba ni mtu ambaye nimemkubali sana.
Okay. Okay.
Polite ni mtu natamani kufanya naye kazi.
Apolite Thomas.
Umeona?
Apolite brother, umeisikia pia?
Yeah, like that. Yaani hao ndo watu mimi napendaga kufanya nao kazi.
Okay. Kwa vipi kama kuna uwezekano wa kuwaunganisha, wewe hii unaiongeleaje ili mpate kufanya hiyo kazi sasa?
Yeah. Yaani hapo ninaanza kwanza nikashukuru kufuatana na brand kwanza walionayo na hekima walionayo.
Okay. Okay.
Yeah, of course naweza nikawatafuta pia.
Okay.
Kuunganishwa ni kitu kizuri kwa sababu kitu chote ni maongezi.
Okay.
Huenda wanaweza kanisikia hivi wakauliza, sasa dogo, mbona sema kufanya kazi na sisi na wasanii wengine wao?
Okay. Okay. Huenda ni kitu gani pia kilichokushawishi kufanya nao kazi?
Yeah. Kwa sababu mimi
Maana ndo swali yao kubwa hiyo.
skills zao zinaniingiaga vizuri, wanajua, yani wananiingia kwenye film zangu mimi.
Okay.
Wakiimba wanaonaga wanaimba, wanajua.
Yaani wanajua kutembea na zile melody zile.
Yeah, wanajua, yani mimi nasema wanajua na wanajua kweli. Na wakubali, yani zaidi ya zaidi.
Okay. Unyama sana.
Sio, yani sio mnafiki.
Nakubali pia.
Yeah, ni watu wangu, yani kizazi sana, au sio?
Okay. Okay.
Familia moja. Ila sema napenda siku moja tukutane ili tuweze kubonga, tufanye kazi kubwa.
Family hiyo.
Na naamini tukifanya kazi hata Platinum atatujua na atatuona kazi tunafanya kama kawaida yetu.
Okay. Okay, uhakika. I say bana, hii ni B Mamba TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tunazidi kuupiga mwingi, lakini pia tupo na mwanetu wa kibabe sana ambaye ni CEO wa Bembe Stars Music, okay? Au sio mwanangu?
Like that.
Unyama umewaka sana.
That is it. Asante sana, nimeshukuru.
Muziki unalipa kweli.
Kama kawaida.
Okay, bana, mpaka sasa hivi tunazidi kujua mengi sana kuhusiana na yale yanayotrendi mitandaoni kwetu na mtaani kwetu, na tungependa kujua, wewe ulituambia kwamba haupo kwenye mahusiano, mpango wako ni upi? Huenda swali la mwisho la kichokozi, tungependa kujua mashabiki.
Sawa, mimi ndio sipo kwenye mahusiano.
Okay? Okay.
Then mbele nikwambia kwamba mimi kufanya mahusiano najua kwanza nijijengee heshima.
Okay.
Heshima gani sasa?
Kwa heshima kwanza, unaijengaje?
Yeah. Yaani mimi nilikuwa kwenye mahusiano na mwanamke. Sipendagi niachane na huyo mwanamke. Au mwanamke anidharau kwa sababu nimekosa au sina kitu fulani.
Okay.
Yaani mwanamke anipeleke hali ambayo mimi amekuja kunikuta nayo.
Okay.
Hivi vitu ambavyo naogopana navyo sana. Kwa hiyo pambana kwanza niingie kwenye kazi, mahusiano bado.
Kwa ndo maana bado.
Pale nitakapokuwa najisikia ndio hivi nimejisikia kuwa na mahusiano, basi nitatafuta hata nani 10 nitatafuta yule ambaye atakana mimi, basi maisha yanaenda.
Okay.
Lakini sasa hivi mimi na muziki ndo mke wangu, ndo mume wangu.
Bado. Uhakika.
Yeah, of course.
Nakubali sana. Na la mwisho kuhusiana na mashabiki wa Bembe Stars, unawaambia nini kwa wakati huu?
So naweza nikasema kwamba shukrani kwanza kwa yule ambaye ananitizama na yule ambaye ataendelea kufuatilia kazi zangu na kwa wale wanaotukubali Bembe Stars.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, naweza nikamwambia soon tu kazi zinaanza na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida yetu.
Okay.
Tunazidia nyimbo karibuni hata 10 ziko mbeleni.
Lini zinachomoka hizo?
Zinachomoka mwaka huu, sio nikasema mwezi au vipi, hata mwezi huu tu wiki tunapiga hata nyimbo 2.
Oh, attention muda wote.
Yeah, kwa wapo tu pale kwa wawe attention kwa kusikiliza burudani inaendaje ya Bembe Stars.
Okay. Okay.
Yeah.
La mwisho kuhusiana na sanaa ya hapa nyumbani kwetu.
Of course. Kitu cha kwanza kwa tusapotiane.
Okay.
Tukubaliane na tuendeleze kazi yetu na tuzidi kushauriana pale mnapoona vijana naenda vibaya, lazima uniite uniambie 1 2 3 hapo natakiwa kuingia hivi. Hapo ndo tunaendeleza sanaa na kukuza kipaji vyetu.
Okay. Okay. Kwa kusapotiana ndo point kubwa.
Ya, vitu kama hivyo. Ndio.
Na pia la mwisho kuhusiana na B Mamba TV.
B Mamba TV. Ebane, naweza nikasema kwamba B Mamba TV ni TV yenye iko nguvu na ina power kweli.
Okay. Okay.
Inazidi kupeleka maendeleo mbele, tuzidi kusapotiana na yeyote asiyejua toka leo jua Mamba TV ipo pale mbele yenu kwa ajili yenu wasanii, sanaa, kazi zote zile mnazozifanya, tuzidi kusapotiana.
Shukrani. Shukrani. Okay. Okay.
Mamba TV ipo mbele yenu.
Okay.
Welcome.
Okay. Bana, mpaka sasa hivi sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi niite Vincent, lakini pia nyuma ya kamera nipo na mwanangu Espart, bila kumsahau Toto Janja. Tunazidi kuupiga mwingi. Mpaka hapa sina la ziada. Bye bye.